Sababu ya 20 na ya mwisho kabisa ni kwamba wewe ni mkubwa kuliko kukatishwa tamaa ambako unakutana nako. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 kinasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hakuna chochote ambacho kinakuja mbele yako kukatisha tamaa au kukatisha nguvu yako ya kuendelea ambacho ni kikubwa kuliko wewe. Vyote vipo ndani ya uwezo wako na vyote vina mlango wa kutokea. Ni vile tu ambavyo wewe unatazama hilo jaribu. Unaliangaliaje jaribu? Unaangaliaje ukatishwa tamaa? Unaangalia ni kitu ambacho kinakuweka chini na usipige hatua, au unaangalia kama ni fursa ambayo inakufanya uonyeshe uwezo wako zaidi au uonyeshe nguvu yako zaidi ya kuweza kuendelea? Ni wewe tunaangaliaje na unaamua nini kuhusiana na hicho kitu ambacho unakiangalia, na unamwamini Mungu kwa kiasi gani kuhusiana na jambo la namna hiyo. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko disappointment ambazo unakutana nazo.